Hii game inabamba.
Ona tu kazi ni kujipumzisha hapa. Unafanya mama kila mahali ni mimi tu wanaongelelea. At 19 na bado hujaolewa. Eh?
Kai mamu.
Bado hujaolewa na uko 19. Unafaa kuwa na bwana na watoto wawili na mimba. Ona hata mimba una. Eh? Hata bwana una. Nini nakusumbua?
Gai mam.
Unafaa uolewe sasa. Olewa. Uko kwa nyumba ya mzazi at 19 years. Hata uaibiki. Eh? Una taibu.
Mam hadi
Kama una solution, niko na solution. Familia ya kina Njoroge, huo Njoroge alisema anakutaka. Kwanza alishikutaka ukiwa 4 years.
Na kama mimi simtaki mam.
Nini? Lazima umtake, lazima uolewe. Si umeshindwa kujitafutia? Mimi nimekutafutia. Na mothers are always right. Siwezi kutafutia vitu mbaya. Ujipange, kesho naenda kuona Njoroge na uvae vizuri, uende uone Njoroge at 19, mudu mugima. Olewa.
Hai.
Ni nini?
Mam, unajua niko na stress, niko na pressure.
Nini? Za kazi gani?
Saa tu tulienda wedding ya Masi. Aki niliona akiwa anakaa tu vizuri, nataka tu kuvaa hiyo gauni ya harusi, nikuwe na ndoa, nipate at least familia. Mi unaona naelekea 40 mam, na nazeeka, nitakosa bwana.
Umezeeka wapi? Umezeeka wapi? Sijui kama umejiona vile unakaa fine wine. Eh? Nini inakusumbua hapo? Ndoa? Hebu achana na ndoa kabisa. You are still a young child. Wewe hata kitovu yako hujapona, kwa nini unajisumbua? Wacha kujisumbua na ndoa. Ndoa si achievement. You still have dreams to chase. Sawa sawa. Atuko na miaka ngapi tena?
38.
Hai, mtoto mdogo. Mtoto mdogo kama ndoa, akili za ndoa zinakusumbua. Wachana na kina Masi. Wako atakuja at the right time. Kwanza fuata chenye kinafaa. Sawa sawa.
Sasa mam, nitapata watoto nikiwa na 50.
Haina shida. Siko sawa kabisa, si bora ukue na mali hiyo time.